Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu ni siku ya leo, ambapo majira ya saa 1 usiku katika viunga ama katika viwanja vya pale jijini Dar es Salaam katika dimba la Mkapa tutaona mafahali wawili wakiunguruma kitaka kuonyeshana uwamba. Fahamu kwamba siku ya leo kikosi cha Yanga kipo katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Mkapa, kumenyana na timu kutokea Kagera, hasi wengine ni Kagera Sugar. Lakini fahamu kwamba kikosi cha Yanga tumeona kwa sasa kimetoka kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City na mchezo huo haukuwa na matokeo mazuri kwa upande wa kikosi cha Yanga baada ya kutoa sare ya goli 1-1, na sasa kikosi hiko kimeweza kusema kwamba machungu yote watayamalizia kwa Kagera Sugar, na tunaona kwa upande wa Kagera Sugar nao kupitia kwa beki wao anayefahamika kwa jina moja ya mabeki hatari sana ameweza kufunguka na kusema kwamba pointi zao watachukua kwa Yanga, wataondoka na pointi tatu pale jijini Dar es Salaam. Ni moja ya maneno ambayo wameweza kufunguka wachezaji wa Kagera Sugar na kudai kwamba wataibuka na pointi tatu muhimu dhidi ya Yanga. Kama unaikubali timu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sasa ndiyo vinara wa ligi hiyo, tugonga like hapo chini kisha tabiri siku ya leo kati ya Yanga na Kagera Sugar ni nani ataibuka mshindi, bila kusahau comment matokeo hapo chini, nani atakayeshinda, kama ni goli 2-1, kama ni 3-1 ama 0-0, comment hapo chini ili tuende sawa kwamba Yanga wataibuka na ushindi wa goli ngapi. Fahamu siku ya leo tutakwenda kukuletea kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kikosi hicho kitakuwa ni kikosi tishio, kikosi ambacho mwalimu Cedric Kaze anaona kitampa matokeo siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar, ambapo golini siku ya leo atasimama golikipa ambaye ameweza kujizolea umaarufu katika kikosi cha Yanga, huyu si mwingine ni Metacha Mnata, huku fullback namba 2 akisimama Kibwana Shomari, namba 3 ni Yasin Mustafa, na tunaona kwa ukuta wa katikati basi kutakuwa na beki kisiki team captain Lamine Moro akicheza namba 5, na namba 4 siku ya leo atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 6 siku ya leo akicheza Mukoko Tonombe Ticha, na namba 8 siku ya leo atacheza Faisal Salum Toto, na namba 10 siku ya leo atacheza Deus Kaseke. Kwa hiyo tunaona wa nyuma wapo wanne na viungo wa katikati wapo watatu. Kwa hiyo mpaka hapo tunapata mfumo wa 4-3 ambapo tunaona 3 yenyewe inakuwa ni ya kushambulia kwa sababu watakuwa na kiungo mmoja mkabaji ambaye ni Mukoko Tonombe, lakini kwa upande wa viungo wawili Faisal pamoja na Deus Kaseke watakuwa na push mashambulizi mbele. Kwa hiyo ni 4-3-3 kushambulia, lakini kwa upande mwingine watatu wa mbele atacheza namba 7 Tuisila Kisinda, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi na spidi sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na siku ya leo mwalimu atamjaribu tena Fiston Razak, atacheza namba 9 kuona kwamba katika dimba la Mkapa atafanya nini. Siku ya leo Fiston Razak ataanza namba 9 huku namba 11 akimaliza Faridi Musa Maliki, mmoja wa wachezaji ambao tunaona wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na wachezaji wanaofahamika kwa jina la Kalinho Carmo Fernandez, Faruk Shikalo golikipa namba 2, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Dickson Job, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mark Sarapong, mmoja kati ya wachezaji tishio sana katika kikosi cha Yanga, bila kumsahau wachezaji wengine ambao kwa sababu ni Haruna Niyonzima baba mzazi, na bila kusahau kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Adeyum Saleh, na bila kumsahau Paul Godfrey Boxer. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar. Lakini fahamu kwamba Yanga kwa sasa tunaona wameweza kupata matokeo mabaya jijini Mbeya, na sasa tunaona kisasi chao chote watakipeleka kwa Kagera Sugar. Huenda siku ya leo tukashuhudia kabumbu safi, lakini kwa upande wa Kagera Sugar nao wamekubali kuto kushindwa kupitia kwa beki wao aliyewahi kucheza klabu ya soka Simba Mlipili, ameweza kufunguka na kusema kwamba siku ya leo basi wao wataibuka na pointi tatu jijini Dar es Salaam, na ndo wanaamini watakuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu Yanga hawajapoteza mchezo wowote mpaka muda huu tunavyoongea, wakiwa wamecheza michezo 19 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Huu ni mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona ligi imekuwa ngumu kwa sababu tunaona kuna timu zinapambana kutoka katika ile hali Ya kushuka daraja. Vile vile tunaona kuna timu zinapambania kupata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio maana ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa tough, kila watu wanapambana kuhakikisha kwamba wanatetea nafasi zao. Tuambie katika session ya maoni siku ya leo, Yanga wataibuka na ushindi wa goli ngapi? Tabiri hapo chini matokeo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.